Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Zuchu vile Diamond Platnumz. Unajua imekuja watu wamekuja kutengeneza story baada ya kumuona Diamond Platnumz amemposti Zuchu. Kuna watu wanakuwa na fikra ambayo sio nzuri, wakasema kwamba oh, Diamond kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Mondi, kwa nini unampostigi mara kwa mara vitu kama vile? Na watu wengi wanashadadia hivyo kwa sababu Zuchu hajawahi kumtambulisha mpenzi wake, pia Diamond Platnumz hajawahi kumtambulisha mpenzi wake. Kwa sababu wote wapo single, wanakuwa wanaamini kwamba hawa wanaweza kuwa ni wapenzi, lakini wanasahau kwamba Mondi ni bosi wake na Zuchu. Zuchu ni mfanyakazi wa Simba, unajua zile. Kwa hiyo kumposti na kupromote biashara yake ni kawaida, lakini watu wanasahau kufikiria, wanashindwa kufikiria hivyo, wanakuwa wanafikiria tu kwenye negative ya kwamba hawa watu ni wapenzi. Team Zari wao wameenda moja kwa moja na kuanza kumcheka mwanadada Alia kwa sababu pia wanadaiji kwamba Alia ni mpenzi wake na Diamond Platnumz. Hivyo ni fikra ambazo wanazo, wanakuwa wanafikiria hayo mambo na wanashindwa kufikiria vitu ambavyo ni positive. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Team Zari hapa bana, wamekuja kuposti ile post ambayo waliweza kuposti Diamond Platnumz na picha za Zuchu na kusema kwamba pink and black, alafu akamtagi pale Zuchu kwamba napenda pink and black, napenda pink na black, alafu akawa amemtagi pale official Zuchu. Sasa Team Zari hapa Zari Nation kama kiongozi akaja akachukua hiyo picha, hiyo post ya Mondi akasema kwamba mlio karibu na Alia naomba kujua hali yake ikoje. Mlio karibu na Alia naomba kujua hali yake ipoje. I love you my country, anaipenda sana nchi yangu, naipenda sana nchi yangu. Anasema kwamba Papa knows how to recycle the squad. I say anyway, I'm happy the fact that he's not faking the international war for the time being full and tinted. Kwa sasa nafurahia sana kwamba naipenda sana nchi yangu, naipenda sana nchi yangu. Papa anajua kuwafanya recycle, anafanya how to recycle the squad. Akisema kwamba anyway I'm happy the fact that he's not faking the international kwamba sasa hivi tena hataki tena kuonyesha yuko karibu na kina Hamisa Mobetto, hiyo kwake inakuwa ni furaha kabisa. Amemfungia vioo Hamisa Mobetto na yuko busy na mambo mengine Mondi huyo. Kwa sababu kwamba mlio karibu na Alia, nombeni mniangalizie hali yake ipoje. Hao ni Team Zari wakiamini kabisa Diamond Platnumz kumposti Zuchu hivyo wana mahusiano, lakini mimi huwa nasema siku zote hapana bana, msio nafikiria tu hayo mahusiano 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 mahusiano. Hapana, kuna vitu vingine pia. Kumbukeni huyo ni bosi wake na anafanya hivyo kumpromote kwa sababu anaendelea kumkuza zaidi kwa kumposti hivyo. Kwa hiyo ukiamini kwamba hawa watu wana mahusiano, basi unakuwa unapotea. Huyu ni bosi wake jamani, tufikirie tu kwenye mambo mazuri na sio kufikiria hivyo. Kwa sababu kwamba Alia mbona yupo wewe kwamba Alia mbona yupo tu kama kawaida na anatumika kama kawa. Sema Zuchu kwa kuwa ana mimba kwa kuwa anaimba, okay? Kwa kuwa Zuchu anaimba ndio maana anampromote, ila of course anawapanga au kila mtu azamu yake ya kukulia. I say. Sasa kama huna updates naona Alia tupa kule tayari sasa hivi kitambo sana. Wanajua mpaka Alia kashaachwa, Alia bado yupo au Alia ameshafikia wapi? Wewe anamwambia kwamba Alia mbona yupo na anatumika kama kawaida. Sema Zuchu kwa kuwa anaimba ndio maana anampromote. Ila of course anajua kuwapanga kila mtu kwa zamu yake kuukalia. Wewe akaja kusema kwamba nahisi kama vile huna updates za Alia pamoja na Mondi. Wewe akamwambia kwamba papa anajua kushughulikia mdude wake, basi atakuwa alitaka mambo ya kujulikana wakati wenzie anataka kula kwa sirisiri hadi pale alipompata wa zaidi, atakapompata zaidi ya Mama T ndo atakapomtangaza. Alia alitaka yajulikane, papa akasema kwamba siwezi kukubali ujulikane mbele yangu, akampiga chini mpaka atakao anataka kwa au anatumia wanawake kimya kimya mpaka pale atakapopata wa kumzidi Mama T ndo atakayemtangaza public. Wasa kwamba sharing is not a problem to them, let him eat them all, mwacheni enjoy papa. Kwamba kushare bana sio kitu kibaya, sio vibaya kushare kwa sababu wenyewe tu wanataka, kwa hiyo acha papa awakule wote. Wanasema kwamba interesting jamani, huyu si msanii wake jamani. Wanasema kwamba mapenzi mpenzi wake Zuchu ana, jamani. Wanasema kwani ina mabega. Wanasema kwamba kumbe ni wapenzi hao watu.
Nilikuwa sijui bana mimi. Wanasema kwamba Zari Nation ye. Ebo, nimecheka mpaka watu wamenuna, wanahisi na wacheka wao na tupo tunakula. Wanasema kwamba Diamond hachanganyi love na kazi hata siku moja. Huyo Zuchu aweza akatembea naye, trust me. Huyo ni mtu wake wa kazi, mfanyakazi wake, msanii wake. Kwa hiyo hawezi kuchanganya kazi na mapenzi. Sasa kwamba hapo kwenye mabega sasa. Sasa kwamba utakuwa mgeni utakuwa ni mgeni hapa Insta. Diamond hachanganyi kazi na nini? Sasa kwamba I wonder a member of WCB cannot post Zuchu unless he is having relationship with the boss. What of so kwamba what of when he posts Lavalava, Mbosso, Baba Levo, Darini, what if it's promoting something? Asema just asking, SimTZ has more information on his life kuliko mtu yeyote. Mnashoboka sana na maisha ya Mondi, acheni kielehele nyie. Hauwezi kutembea na Zuchu hata siku moja. Hapo kwanza anamheshimu, halafu pia mama yake na Zuchu anamheshimu sana Diamond Platnumz, kwa hiyo hawezi kumvunjia heshima kiasi hiko. Huyu anasema kwamba dada sijui uko wapi, papa anakula huyu pia wanapeana zamu na Alia. Anasema kwamba he got a full lota for his Anasema kwamba du jamani, if he's doing this jamani sio poa jamani. Hata kama ni kwamba hata kama una manage wasanii sio kuwafanyia kitu kama hiki, unakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Lakini na nyie pia mnaandika taarifa hii muwe na uhakika wa kwamba kweli Diamond anafanya hicho kitu na sio kusingizia tu. Wanasema hakuna cha ajabu, ni kawaida, muhimu heshima tu, maana hizo skendo za leo huyu kesho yule kesho kutwa zishapitwa na wakati na watoto washakuwa hivyo. Ni vizuri anajilia za kimya kimya. Hata babake Zuchu alikuwa mme wa mtu wakati anachepuka na mamake. Muhimu kazi iendelee. Wanasema kwamba kazi iendelee jamani. Wanasema kwamba sio wanatukana hapa, wanasema kwamba sio siri tena, ndio maana anafanya siku hizi sio siri, lakini anajitahidi sana kutowaweka hadharani, anawaficha ficha kama ARV. Wanasema kwamba siku hizi hataki skendo tena Baba Tifa, lazima awafiche kama ARV, na akiona analeta za kuleta anakupiga chini tu, anachukua mwingine. Siku akipata mwanamke mwenye anamzidi Zari kila kitu ndio atamweka hadharani, otherwise bado anatafuta mwanamke aliye bora kuliko Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba nakumbuka Tanasha alikataa kumpa mkono wakati alikuja Bongo. This lady Alia ni pretending mkubwa sana. I remember wakati papa alikuwa Wasafi kwa block, alikuwa anaponda sana Zari kimbelembele, Mama Dangote kiboko yake, akamwambie ukoo umejaa. Mambo ni moto sana, si mnakumbuka hiyo? Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui maoni gani ndio kisha komenti yako naye, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.